Mkandarasi kutoka kampuni ya Chico amepewa miezi 10 ili aweze kukamilisha ujenzi wa barabara ya Tabora hadi Sikonge kwa kiwango cha lami. Muda huo umetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa mara baada ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 30. Taarifa ya Neligwa Mugitu inasomwa hapa studio na Florence Mavindi.
Waziri Mbarawa hajaridhishwa na kasi ya mkandarasi huyo ambaye ameomba kuongezewa muda mara kadhaa, lakini bado kazi hiyo haijaweza kumalizika kutokana na upungufu wa vifaa, jambo ambalo linaleta kero kwa wananchi na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Unajua Kiswahili kidogo?
Kidogo.
Yeah. Sikiliza bwana, kazi utamaliza lini?
Yeah, next year May.
Equipment, vifaa hujaleta na unafanya kazi very slow, kidogo kidogo, lazima tukufukuze.
5 months finish.
Mara ya mwisho umeniambia 5 months hivyo hivyo, na leo unasema 5 months. Hii nonsense, upuzi hustahili kusikia. Kama huwezi tutakufukuza. Umejua, hii ndio itakuwa kazi yako ya mwanzo na ya mwisho kufanya kazi Tanzania. Umeelewa? Umeelewa?
Yeah, sure, we will finish that project.
You need to finish. Okay.
Okay.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya ya Tabora Queen Mlozi pamoja na meneja wakala barabara TANROADS mkoa wa Tabora Mhandisi Damiani Ndabalinze wamemhakikishia Waziri Mbarawa kumsimamia mkandarasi huyo kukamilisha mradi kwa muda aliopewa, kwani mradi huo ni mdogo lakini umekuwa ukisuasua kwa kipindi kirefu.
Lakini cha msingi kama ulivyosema, tuombe basi mwezi wa 5 mwakani barabara iweze kukamilika ili hata wenzetu wa Sikonge wanaounganisha pamoja na Tabora waweze kutumia barabara hii kwa ajili ya kusafirishia, kwa ajili ya usafiri na kadhalika.
Hapa tunapambana na mkandarasi huyu kuhakikisha kazi inakamilika kama ilivyopangwa, na ujio wako kwa kweli unaleta hamasa fulani kwamba kuna mtu kumbe anafuatilia kazi hizi. Kwa hiyo wanavyozembea wanajua utakapokuja tena next time kama hawajamaliza kweli ni kuchukua hatua, sio tena kuongea nao kwa maneno.
Kwa upande mwingine, Profesa Mbarawa amempongeza mkandarasi anayejenga barabara ya Kaliua mpaka Kazilambwa yenye urefu wa kilomita 56 iliyokamilika kwa kiwango cha lami na kusisitiza wananchi kuilinda na kuitunza barabara hiyo kwa kutoharibu miundombinu yake.
Kwa niaba ya serikali napenda kuishukuru sana kampuni ya Chico.
Thank you.
Sijui mmepokeaje barabara hii?
Vizuri sana.
Ninalowaomba barabara hii tutunze.
Florence Mavindi, TBC.